Na tuanzie basi nchini Marekani kwa kuiangazia matukio ya huko baada ya Donald Trump kushinda uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa dhidi ya makamu wa rais Kamala Harris na kuwa rais wa 47 wa taifa hilo kubwa kiuchumi na kijeshi. Mwenzangu Rashid Chilumba amefuatilia yote na kutuandalia ripoti hii.
Ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani umeendelea kugonga vichwa vya habari kila kona ya dunia. Salamu za pongezi zinaendelea kumiminika kutoka kwa viongozi na wanasiasa mashuhuri ndani na nje ya taifa hilo. Usiku wa kuamkia leo, mpinzani mkuu wa Trump katika uchaguzi wa Novemba 5, makamu wa rais Kamala Harris alitoa hotuba ya kukubali kushindwa mbele ya maelfu ya wafuasi wake. Kwanza, kama ilivyo kwa utamaduni uliozoeleka kwenye mataifa ya kidemokrasia, Bibi Harris alimpigia simu Trump kukubali kushindwa na kumpongeza rais huyu wa zamani wa Marekani kwa ushindi alioupata utakaomrejesha ikulu ya White House kwa miaka mingine minne. Kwenye hotuba yake ya kukubali kushindwa, Harris amewarai wa Marekani kutokata tamaa, akiwataka waendelee kupambana. Ingawa ninakubali kushindwa kwenye uchaguzi huu, lakini sikubali kuitelekeza shauku ya kupambana iliyoitia nguvu kampeni yangu, alisema Bibi Harris katika sehemu ya hotuba yake aliyoitoa mbele ya majengo ya chuo kikuu cha Ohio. Mwanasiasa huyu ambaye iwapo angeshinda angekuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kwa rais wa Marekani, amesema yeye na Rais Joe Biden watafanya kila wawezalo kuhakikisha ubadilishanaji madaraka kwenda kwa Trump unafanyika kwa njia ya amani. Ahadi hiyo imeonyesha utofauti mkubwa na kile kilichotokea miaka 4 iliyopita pale Trump alipokataa kukubali kushindwa uchaguzi na Joe Biden na kuzusha kizaazaa kilichosababisha wafuasi wake kuyavamia majengo ya bunge mjini Washington kujaribu kuzuia Biden kuidhinishwa kwa rais. Ushindi wa Trump mara hii unamrejesha mwanasiasa huyo mwenye makandokando kwenye ikulu ya White House akiwa na nguvu kubwa. Chama chake cha Republican kimepindua meza na kuchukua tena udhibiti wa baraza la Seneti. Kuna matarajio ya kwamba chama hicho kitalidhibiti pia baraza la wawakilishi na hata mahakama ya juu ya Marekani sasa inayo majaji wengi wanaopendelea sera za kihafidhina za Bwana Trump. Rais Joe Biden amekuwa miongoni mwa viongozi waliozungumza kwa simu na Trump na kumpongeza. Biden mwenye umri wa miaka 81 ilikuwa ndiye apambane na Trump kwenye uchaguzi wa mwaka huu, lakini alishinikizwa kupokeza kijiti kwa Kamala Harris mnamo mwezi Juni kutokana na mashaka kuhusu hali yake ya kiafya na umri alionao. Biden amemkaribisha Trump kuizuru ikulu na hii leo kiongozi huyo atalihutubia taifa kuhusiana na ushindi huo wa Trump. Mbali ya Harris na Biden, rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, aliyekuwa makamu wa rais wa Trump wakati wa muhula wake wa kwanza Mike Pence, na vigogo wengine wa vyama vyote viwili vikubwa nchini Marekani, yaani Democratic na Republican, wamejitokeza kumpongeza Trump kwa ushindi. Viongozi wa ulimwengu nao wameendelea kutuma salamu za pongezi kwa Trump, wengi wakiahidi kufanya kazi na rais huyu ajaye wa Marekani licha ya mashaka yanayoukabili muhula wake wa pili, hasa kutokana na mtazamo wake wa kisera wa kutanguliza kwanza maslahi ya Marekani. Trump ameitumia kutwa nzima jana kuzungumza na viongozi wengi wa dunia ikiwemo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, yule wa Uingereza Keir Starmer, Viktor Orban wa Hungary na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine.
Asante Rashid. Ushindi huu, msikilizaji, wa Trump umekuja katika wakati ambapo ulimwengu uko kwenye wakati mgumu unaosababishwa na migogoro miwili mikubwa ya Ukraine na Mashariki ya Kati, lakini pia nchini Sudan na Kongo. Swali linaloulizwa hapa ni je, Trump anaweza kweli kuimaliza migogoro hii kama wanavyoamini baadhi ya watu? Mwenzangu Saumu Mwasimba amezungumza na mwandishi habari na mchambuzi kutoka London, Mariam Omar.
Yeye mwenyewe keshasema, amesema kwamba hii migogoro anaweza kuimaliza mara moja. Kwa mfano tukiangalia Ukraine, amesema hili ni suala la saa 24, lakini hakutaja atatumia mbinu zipi, ingawa inafahamika wazi kwamba ana uhusiano wa karibu sana na Rais Vladimir Putin, na kwa kuwa pia Marekani ina mchango mkubwa sana wa silaha kwa Ukraine, kuna uwezekano akizungumza na Zelensky atataka kumwelewa, akizungumza naye kuhusu masuala ya wao kukaa katika meza moja kujadiliana masuala ya amani. Kuna uwezekano mkubwa Zelensky hakubali. Tukiangalia upande wa Israel na Gaza, tatizo la Israel na Gaza, vile vile tatizo la Israel na Lebanon, amesema ni kitu pia anaweza akaangalia na wakaleta suluhu, lakini kikubwa hapa watu wanajua yuko upande gani. Unakumbuka hata Netanyahu ametoa ujumbe wa kumpongeza kwa furaha kubwa, ukiona Ujumbe wenyewe utaona ni watu wamekaribiana sana. Anaweza akazungumza na kina Netanyahu, lakini sifikiri kama Wapalestina watakuwa na furaha kwa swala hili. Hawaoni kama wataweza kuangaliwa kwa jicho jepesi.
Vita vya Mashariki ya Kati vimeongeza vile vile mvutano kati ya Marekani na Iran, na Trump si mtu anayeaminika kwa Wairan. Mariam, unautazama vipi uhusiano wa Iran na Marekani akiwa Trump White House?
Moja kwa moja, unajua, Trump amekuwa akiwashutumu Iran kwamba wana uhusiano wa karibu na Hamas na kusema kwamba wao ndio wanawapa Hamas silaha, na tangu hapo kumekuwa na lile suala la silaha za kinuklia. Unakumbuka kwamba alipokuwa katika utawala wake ule muhula wa kwanza aliweza pia kuzungumzia masuala ya vikwazo. Wamekuwa na mkwaruzano mkubwa sana na Iran, na kwa kuwa huyu bwana hajulikani leo atasema nini, kesho atafanya nini. Kwa hiyo nafikiri uadui na uhasama utaendelea tu. Sasa hivi ninavyosema, sifikiri kama Iran wanapumua katika hali nzuri. Nafikiri wana wasiwasi mwingi sana.
Pamoja na hilo, Mariam, nchi kadhaa za Kiarabu chini ya utawala wa awamu ya kwanza wa Trump zilionyesha kurekebisha mahusiano yao na Israel kutokana na shinikizo la Trump kupitia kile ambacho sote tunakijua, rasimu ya Abraham. Tutarajie kuona mwendelezo wa mataifa mengine zaidi na hasa Saudi Arabia hapa kulegeza msimamo wake kuelekea mkataba huu.
Bila shaka, kwa sababu Saudi Arabia tangu mwanzo imekuwa ikionyesha kwamba inamsikiza Marekani anavyosema na kwamba haijali itachukua hatua ipi ambayo itawatenganisha na Waarabu wengine. Kwa hivyo inakuwa na msimamo thabiti kwamba mimi Marekani akiniambia hivi mimi nitafanya, kwamba Marekani na Saudia uhusiano wao ni wa karibu na itakuwa vigumu sana kuja kuvunjika sasa hivi kwa suala la Gaza.
Ulimwengu unafahamu kwamba awamu ya kwanza ya Trump madarakani, China ilikuwa kwenye mvutano mkubwa wa kibiashara, ikiandamwa na vikwazo, viwango vya juu vya ushuru. Nini kitegemewe mara hii kwenye mahusiano ya mataifa haya mawili?
Mteja mkubwa wa China ni Marekani na labda bara letu la Afrika, lakini utakuta kwamba hapa moja kwa moja Trump anaiangalia China akizungumzia hilo swala la kwamba ushuru lazima uweke, na pia ametaja kwamba China ni mshindani wake mkubwa katika masuala ya biashara. Anaona kama atakuja kuwa kichwa ampite Marekani. Kwa hivyo sioni kama kuna kitu kitabadilika. Kama wanavyosema hizo tariffs ni za juu sana, na bila shaka China itapata kusikia kufinywa kidogo na swala hili.
Ni Mariam Omar, mwandishi habari na mchambuzi kutoka London, akikamilisha mahojiano hayo yaliyofanyiwa na mwenzangu Saumu Mwasimba. Sasa Sylvia Mwehozi anatupa kwa mukhtasari wasifu wa rais huyo mteule wa Marekani Donald Trump, maisha yake na sera zake kwa taifa hilo lenye nguvu zaidi kiuchumi na kijeshi duniani.
Rais wa 47 wa Marekani Donald J. Trump alizaliwa Juni 14 mwaka 1946 katika eneo la Queens Borough mjini New York. Babu yake upande wa baba alihamia Marekani katika karne ya 19 kutoka mji wa Ujerumani wa Kallstadt. Donald Trump alisoma katika shule ya kifahari iliyoko Philadelphia ya Wharton School of Business na kuhitimu akiwa na shahada ya sayansi katika uchumi mwaka 1968. Katika miaka ya 70 na 80 aliendelea kukuza biashara ya familia yake ya mali isiyohamishika inayojulikana kama shirika la Trump, akitengeneza miradi maarufu kama Trump Tower iliyoko katikati mwa Manhattan, ambapo pia aliishi kabla ya kuhamia Florida. Katika miaka hiyo shirika lake lilifanya kazi na hoteli nyingi, kasino na viwanja vya gofu ambavyo vingi hatimaye vilifilisika. Aliwahi pia kukiongoza kipindi maarufu cha The Apprentice kilichoanzishwa mwaka 2004 ambamo washiriki walikuwa wanashindania mwaka mmoja wa mkataba katika moja ya biashara za Trump. Alioa mara tatu na ana watoto watano. Mke wake wa mwisho ni Melania Knavs, mwanamitindo kutoka Slovenia aliyemzalia mtoto mmoja, Barron Trump. Kabla ya kumwoa Melania, alimwoa mwigizaji Marla Maples na alizaa naye mtoto mmoja wa kike, Tiffany, na katika ndoa yake ya kwanza kwa Ivana Zelnickova alipata watoto watatu, Donald Jr., Ivanka na Eric.
Wafuasi wake wanamwangalia kama mwokozi na shujaa ambaye yuko tayari kulinda na kutetea maadili yao dhidi ya waliberali ndani ya Marekani. Wakosoaji nao wamekuwa wakipaza sauti zao wakisema Trump ni mhalifu aliyehukumiwa, na walikuwa wanafuatilia kampeni zake kuelekea uchaguzi kwa karibu sana, huku wakishtushwa na kushangazwa na kile walichokiita sera zake za itikadi kali, mtu asiyekuwa na haiba ya kuongoza na mtumiaji mkubwa wa mitandao ya kijamii ndani na nje ya ofisi. Katika kampeni zake za uchaguzi huu wa 2024, Trump kwa mfano alivuma mitandaoni kutokana na taarifa yake kwamba wahamiaji wa Haiti katika eneo la Spring, Ohio walikuwa wakiwaiba na kuwala paka na mbwa wa jirani zao, madai ambayo siyo ya kweli. Wafuasi wake wamebakia kuwa naye kwa miaka yote tangu mwaka 2020 wakati Trump alipokataa kukubali kuwa alishindwa na Joe Biden. Alidai kuibiwa kura na idadi kubwa ya wahafidhina wakamwamini licha ya uchunguzi uliofanywa ulionyesha kuwa madai yake hayakuwa na ukweli wowote. Januari 6 mwaka 2021, wafuasi wa Trump walivamia jengo la bunge ambako wabunge walikuwa wakiidhinisha ushindi wa Biden. Januari 13 mwaka 2021, wiki moja kabla ya muhula wake kukamilika, baraza la wawakilishi lilipiga kura ya kumwondoa madarakani kwa makosa ya kuchochea uasi baada ya wafuasi wake kulivamia bunge. Wafuasi wake wanajali kuhusu ahadi yake ya kutanguliza maslahi ya Marekani na amekuwa akitaka kubadilisha uhusiano wa Marekani na NATO na kushughulikia vita vya Ukraine kupitia mazungumzo ya amani. Alisema akiingia madarakani ataiondoa Marekani katika mashirika ya kimataifa kama Shirika la Afya Duniani WHO na kuachana na makubaliano ya mazingira ya Paris. Wafuasi wake pia wamekaribisha sera yake ya kupunguza kodi kwa matajiri.